Yap, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare. Naitwa Chenk 005. Hii ni Fox Tz Game. Leo ni siku nyingine tena, naleta tena makala nyingine inayosema fahamu mwanamke aliyebaini virusi vya corona kabla ya COVID-19. Coronavirus ni ugonjwa hatari sana, inakubidi unawa mikono na kuvaa barakoa muda wote ili kujikinga na maambukizi ya virusi hivi. Leo nakuletea makala ya mwanamama ambaye aligundua virusi vya corona kabla ya COVID-19. Kaa nasi. Mwanamke aliyegundua kwa mara ya kwanza virusi vya corona kwenye mwili wa binadamu alikuwa binti wa dereva wa basi aliacha shule akiwa na miaka 16. June Almeida alijiendeleza na kuwa kinara wa ugunduzi picha za virus, na kazi yake imekumbukwa wakati huu wa mlipuko wa coronavirus. Ugonjwa wa COVID-19 ni mpya, lakini virusi vya corona si vipya. Viligunduliwa kwa mara ya kwanza na Dr. Almeida mnamo mwaka 1964 katika maabara ya hospitali ya St. Thomas mjini London. Mtaalamu huyo wa virusi alizaliwa mwezi Juni mwaka 1930 na kuishi kaskazini mashariki mwa Glasgow nchini Scotland. Aliacha kusoma shule ya kawaida akiwa mdogo na kupata ajira katika maabara. Baadaye akahamia London kujiendeleza taaluma yake, na mwaka 1954 aliolewa na Enrique Almeida ambaye alikuwa ni msanii raia Venezuela. Utafiti wa mafua ya kawaida. Wanandoa hao pamoja na binti yao walihamia Toronto nchini Canada, na kwa mujibu wa mwandishi wa afya George Winter, Dr. Almeida aliendeleza ujuzi wake na kugundua vijidudu kwa darubini ya umeme katika taasisi ya kansa ya Ontario. Alikuwa mahiri katika ujuzi wa kubaini vizuri virusi mbalimbali. Bwana Winter aliambia waandishi wa habari kuwa kipaji cha mwanamke huyo kiligunduliwa nchini Uingereza mwaka 1964 alipoanza kufanya kazi taasisi ya afya ya St. Thomas mjini London, hospitali ambayo ilimtibu waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson wakati alipougua ugonjwa wa COVID-19. Aliporejea shuleni hapo kama mfanyakazi, alikuwa akishirikiana na Dr. David Trail ambaye alikuwa anafanya utafiti kuhusu mafua ya kawaida. Bwana Winter alisema kuwa Dr. Trail alikuwa akifanya utafiti baadhi ya vijidudu ambavyo vilisababisha mafua. Sampuli moja ambayo ilikuja kugundulika kama B814 ilikuwa imetoka kwenye sehemu ya kunawia ya shule ya bweni huko Surrey mwaka 1960. Waliweza kubaini kuwa virusi hivyo vina dalili za vijidudu vya mafua ya kawaida, lakini waliweza kuona kuwa vijidudu vyake viko tofauti na vingine. Ingawa utafiti huo ulifanyika pamoja na vijana kujitolea pamoja na Dr. Trail, aliona bora vijidudu hivyo viangaliwe kwenye darubini ya umeme. Hivyo akaamua kutuma sampuli kwa June Almeida ambaye aliweza kuona virusi hivyo kuwa vinaambukiza mafua, lakini havifanani, kuwa havionekani sana. Na virusi hivyo vilikuja kujulikana kuwa ndiyo mara ya kwanza kubainika katika mwili wa binadamu. Uchunguzi huo ulikataliwa. Bwana Winter anasema kwamba kwa kile ambacho kiligunduliwa na Dr. Almeida vilikuwa vijidudu ambavyo vilikuwa havijawahi kuonekana kabla wakati wanachunguza maambukizi ya magonjwa mengine. Ingawa alisema kuwa majibu ya utafiti wake ulikataliwa kwa sababu hakukuwa na picha za ushahidi zilizowasilishwa ni sawa na virusi vya mafua ya kawaida. Uzinduzi mpya wa B814 uliandikwa katika jarida la British Medical Journal mwaka 1965 na picha za kwanza za kile ambacho kilionekana ziliweza kuchapishwa miaka miwili baadaye. Kile alichokiona kiliweza kuchapishwa katika jarida la General Virology. Kwa mujibu wa Bwana Winter, anasema kuwa Dr. Trayson na Dr. Almeida wakishirikiana na Professor Tony Walterson kuwa St. Thomas ambaye aliamua kuvipa jina virusi hivyo kuwa ni virusi vya corona kutokana na muonekano wake katika picha uko sawa na taji. Dr. Almeida baadaye aliweza kutunikiwa shada ya udaktari wa afya. Baadaye Dr. Almeida alikuwa mwalimu wa yoga, lakini alirejea tena katika majukumu yake ya virology mwishoni mwa mwaka 1980 aliposaidia kupiga picha za virusi vya ukimwi katika kitabu. June Almeida alifariki mwaka 2007 akiwa na miaka 77. Miaka 13 baada ya kifo chake ndio hatimaye kazi yake inatambuliwa kueleweka duniani kote. Yes, natumaini umepata kitu hapa. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare. Fox Tz Game. Tukutane kwenye vipindi vingine. Nimeishia hapo.